Wakati upo nje unaongea na huyo lipwata, kuna kitu cheusi kimemwingia binti yako.
Kitu cheusi? Kwa uzoefu wako ni nini hicho kitu cheusi?
Ni uchawi mweusi kutoka kusini.
Kwa hiyo unataka kuniambia huyu mgeni aliyekuja ni mtu mbaya?
Ndiyo, ila hajaja kukuzuru wewe wala binti yako, ila uchawi wake ni wa kumlinda yeye pamoja na mtu wa karibu yake.
Kikweli mimi sina cha kukusaidia kabisa. Maana wewe na mkuu hatuwaelewi. Tunaenda sasa hivi ni muhula wa tatu. Mkiambiwa mtoe watu mnaowapenda, nyinyi hamtaki. Ila sisi tukitoa watu tunaowapenda, nyinyi mnakula nyama.
Lakini kijakazi, kila kitu kina muda wake. Mimi sijaambiwa kama muhula huu nitakuwa nitoe kafara, kwa hiyo nimestukizwa.
Umeshtukizwa? Kiapo chetu kinasema muda wote na saa yoyote unatakiwa utoe kafara bila kupinga.
Okay, poa. Samahani, nisaidie maji ya kunywa.
Maji ya kunywa? Sawa.
Ni mara ngapi nimekukataza kukanyaga kwenye ile ardhi? Na hujui unapoendelea kukanyaga kwenye ile ardhi unapunguza baadhi ya vitu mwilini mwako. Haya, niambie. Umeenda upata faida gani? Eti nimeenda kumuona mpenzi wangu. Mshenzi mkubwa wewe. Kila siku nakwambia pale sio pa kukanyaga, ile ardhi sio nzuri. Lakini unisikii mjomba wako.
Ungekunywa ndio ungekuwa kafara badala ya mtoto wako.
Ile familia ndio sababisha kifo cha mama yako.
Mjomba, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Mama Zai ndio alisababisha kifo cha marehemu mama? Isn't it?
Wewe Mwanaeli, unaelekea wapi? Wewe nilikwambia nini? Nimekwambia leo sitaki utoke uende sehemu aina yoyote. Una siku ya tatu mwanangu, unaingia unatoka, unaingia unatoka. Maana hali ya ndugu yako uioni? Huyu ndugu yako ni mgonjwa, anahitaji usaidizi wa kwangu mimi na wewe. Sasa wewe kutwa unatoka. Mimi sinaongea na wewe.
Mwangalie miguu yake kama mpata mango. Cholwa, cholwa.
Nimwache mie.
Mungu. Yaani mimi naongea unaondoka. Ni dharau ya kiasi gani unayonionyesha mwanangu? Alio nimekuzaa mimi wewe. Je, angekuwa mtoto wa mtu?
Ama kweli kuwa uyaone sio magorofa. Mungu we.
Mimi sio kupona tena. Mimi ni wakufa tu mama. Hata usimzuie mdogo wangu kubaki, maana hata akibaki ni kazi bure.
Wewe naye unaongea nini? Sisi tutapoteza muda kukujali wewe, lakini wewe hata hujijali. Si upuuzi huo? Hebu nyamaza huko.
Mama na kiu.
Sijui nikakuletee maji.
Halo. Nimekaribia, nimefika maeneo ulipokuwa nakaa zamani. Poa, nafika hapo sasa hivi.
Mimi nikushauri tu ndugu yangu, usije ukaingia katika chama chetu, maana mimi mwenyewe najutia kwa nini nimeingia katika hiki chama.
Lakini ndugu yangu, mimi nimekaa nimefikiria na nimeona hicho chama chenu ndio kitakuwa mkombozi wa maisha yangu.
Shemeji huyo?
Nani shemeji yako? Nisikilize wewe. Kuanzia leo hii ukiniona mimi na ndugu yangu uone kama umeona kituo cha polisi. Umenielewa wewe?
Kivipi shemeji yangu? Unavyosema wewe na ndugu yako niwaone kama kituo cha polisi, unamaanisha nini? Mbona unanichanganya hapo? I don't understand it. What do you mean?
Ah, kwa unajisaulisha? Sasa nikukumbushe, wewe ndo chanzo cha ndugu yangu kuwa kwenye hali ile. Alafu unaniita shemeji. Angekufa ndugu yangu ungemuita nani shemeji?
Mimi mwenyewe tu binafsi sijawahi kufurahia hiki chama kabisa, yani wala kupendezeshwa nacho.
Sasa uliingiaje kundini ihali hujalizia? Kama unanichanganya
Sio kila mtu aliojiunga katika hiko chama kapendezeshwa, wengine tumerithishwa tu.
ndugu yangu, unanifurahisha sana.
Hem, tolee upuzi wako.
Nadhani unajua kuwa leo kuna kikao.
Ndiyo najua, ila amekubali.
Ndio amekubali, na kinachonishangaza zaidi amekubali kutoa leo hii kitoweo.
We. Nyama nyama. Nyama nyama.
Mkuu, subiri kwanza. Mi naona bado mapema sasa hivi. Tusubiri muda mwafaka ufike ili tucheze wote.
Naona kama ninachelewa, maana nina hamu sana.
Sawa mkuu wangu.
Ovyo, unacheka nini kama mwanamke malaka unabia? We vipi?
Na kucheka wewe na huo uchawi wako. Maana alokupa wewe uchawi, mimi ni mwanafunzi wangu.